Kama ni mtu ambaye umejikita kusoma vitabu mbalimbali, hususan vitabu ambavyo vinaongelea masuala ya fedha, elimu ya fedha, utakuwa umeshafahamu kwamba kuna mbinu nyingi sana au njia nyingi mbalimbali ambazo watu wanazitumia kuweza kuwa na uhuru wa kifedha, lakini kuweza pia kuepuka makosa mengi ambayo watu wengi wanayafanya na kuwa na changamoto nyingi sana za kifedha. Sasa kupitia kusoma soma vitabu mbalimbali, kujifunza pia kupitia mafundisho ya watu wengine mitandaoni na kuona katika experience ya maisha ya kila siku na tunaishi na hizi fedha pia, nimeandaa vitu 10 ambavyo vimekuwa vikijirudia kwa watu wengi wenye mafanikio ya juu sana ya kifedha. Wamekuwa wakiongelea kwamba hizi ndio sababu 10 ambazo zinafanya watu wengi wanakuwa na changamoto za kifedha. This is why most people go broke. So welcome. Hey, Ezden hapa. Hii ni Success Path Network. Each one teach one. Karibu sana kwa wageni, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya bell notification. Leo hii nataka tuongelee kidogo kwa nini watu wengi wanapata changamoto za kifedha. Ni kitu ambacho nimejifunza, lakini pia ni kitu ambacho kimekuwa kikiongelewa na watu wengi sana wenye mafanikio ya kifedha, tukianzia waandishi hata wakubwa kabisa kama wakina Robert Kiyosaki kutoka kwenye Rich Dad Poor Dad na wengine wengi sana ambao wanafundisha masuala ya fedha. Hata waandishi wa vitabu hapa nyumbani kuna wakina Joel Nanauka anafundisha kuhusu fedha. Kuna rafiki yangu Dr. Amani Makirita anafundisha pia kwenye kitabu chake hiki cha elimu ya msingi ya fedha. Ana kitabu kinaitwa Elimu ya Msingi ya Biashara, pia kinatoa masuala mbalimbali ya namna gani fedha unaweza ukaitumia na kuizalisha zaidi. Na hapa hapa sasa tunaweza tukajifunza pia kwa nini watu wengi wanakuwa na changamoto za kifedha. Hili sio somo la kuangalia tu, tafadhali. Yaani hakikisha, chukua karatasi na kalamu, andika hivi vitu 10, alafu utakuwa unajipima wewe katika kimoja kimoja, kwa sababu kwenye kila kimoja ni tatizo na ni somo hapo hapo kwamba unaweza ukaona pia nini cha kufanya. So jambo la kwanza, watu wengi wanakuwa na changamoto za kifedha kwa sababu hawaweki kipaumbele kwenye kuweka akiba. Watu wengi pesa inapokuja yote inapitiliza kwenye matumizi. Kwa hiyo inafanya mwisho wa siku muda mfupi sana wanakuwa hawajabakiza kitu chochote. Wanasema haijalishi unatengeneza kiasi gani, lakini inajalisha kiasi gani unabakiza na kutunza kama akiba. Sawa. Na kibaya zaidi ni kwamba watu wengi wanaweka akiba au na kuzitumia akiba kwa ajili ya matumizi yao mengine binafsi. Kwamba mtu anaweka kwa ajili ya kutumia kesho, kesho kutwa, kwamba bana kesho patakuwa hivi. Lakini matumizi sahihi ya akiba ambayo unatunza yanatakiwa yawe kuipeleka moja kwa moja kwenye investment, kwenye uwekezaji fulani ambao utazalisha zaidi. Hapo ndipo utaiona faida ya nini ya akiba. Jambo la pili, kwa nini watu wengi wanakuwa na changamoto za kifedha? Watu wengi sana bado hawajajifunza, hawataki kufuatilia na wala hawana mpango wa kitu kinachoitwa kutengeneza budget au kuwa na budget. Sawa sawa. Usipokuwa na budget, maana yake ni kwamba moja kwa moja uta overspend, yani utakuwa na yale matumizi yaliyopitiliza, kwa sababu hakuna sehemu ambayo una kipimo chako kwamba bajeti yangu ni hii. Sasa inatakiwa uandae bajeti yako, uwe nayo kabla hata hiyo fedha haijaja, ili fedha inapokuja inaenda moja kwa moja katika zile slot ambazo umeelekeza kwamba utafanya hiki, utafanya hiki na hiki. Ukikamilisha vitu vyako, pesa imebaki, hiyo inatulia. Sio kwamba kwa sababu pesa ipo basi inatumika. Na hiyo pia ni sababu nyingine tutaigusa huko mbele. Point ya msingi sana nataka uondoke nayo kwenye hii ya kutotengeneza budget ni kwamba your income is always limited but expenses are unlimited. Kwamba kipato chako kina ukomo, kinajulikana kwamba wewe unapata 200,000. Lakini ukishika 200,000 ukasema utumbukie nayo kwenye matumizi, inaisha yote. Then unabidi labda ukope tena uendelee tena ili ufanye matumizi ya 500,000, 600,000, si ndio? Kwa hiyo tambua hilo ni muhimu sana kwamba kipato kina kikomo, lakini matumizi hayana kikomo. Mlango wa matumizi always uko wazi. Kwa hiyo akili kichwani mwako na kuweza kujipanga. Na jambo la tatu, kwa nini watu wengi wanapata changamoto za kifedha ni kwamba ni kukosa ile nidhamu ya kifedha. Mtu anakosa nidhamu ya kifedha, maana yake ni kwamba pesa ile sasa ipo, alafu hakuna kitu yani anachohitaji kwa sasa. Ameenda kutembea na pesa iko mfukoni, kakutana na kitu tu kakiona, kwa kuwa kakiona na anaweza kukinunua kwa sababu pesa anayo, anaamua kukinunua. Unaitumia fedha yako hovyo. Kwa hiyo naomba tujifunze kitu hapo. Na jambo la nne ambalo linafanya watu wengi wanapata changamoto za kifedha, sasa haya ni maajabu kabisa ambayo watu huwa wanafanya dunia nzima. Yaani kuna maajabu ya dunia yako hapa kwamba watu wanatumia fedha zaidi ya kipato chao. Yaani kwamba matumizi yanakuwa makubwa kuliko kipato. Wewe unapata 200,000, matumizi yako 500,000, hii 300,000 inatoka wapi? Obviously itakuwa unakopa, si ndio? Kwa hiyo kama unakopa 300,000 ili kuendesha tu maisha, ambayo maisha yako ungeweza kuya balance yakakaa ya 200,000 kwa sababu kipato chako ni 200,000, ina maana lazima utapata matatizo baadaye. Kwa hiyo kuepukana na tatizo hili, mara zote hakikisha kwamba Matumizi yako yanaendana na kipato chako. Na jambo la tano ambalo linafanya watu wengi wanaendelea kupata changamoto za kifedha ni kwamba watu wengi sana wanakopa pesa kwa ajili ya kuendesha maisha. Sasa hili ni tatizo kubwa sana. Kama nilivyoelezea pale kwenye ile issue ya nini investment. No, kwenye issue ya akiba, kwamba akiba huwa inatumika tofauti visivyo, kwamba kwa ajili ya kutatua tu matatizo, lakini akiba itakiwa iende kwenye investment. Hali kadhalika mikopo. Yaani unapochukua mkopo, usichukue mkopo isipokuwa kwamba unajua kwamba huu mkopo kwamba sio wewe utakayeulipa. Maana yake ni kwamba huu mkopo utaupeleka kwenye kuinvest au kuongezea biashara fulani ambayo tayari inaenda sawa sawa, kwa maana kwamba baada ya muda itazalisha na kitakachozalisha ndio kitarudi tena kulipa nini huo mkopo, sawa sawa. Kwa maana hiyo hautahitaji source nyingine ya kutoa ili kuweza kulipa mkopo huu. Lakini fikiria, hauna biashara, una labda wewe ni mwajiriwa tu, una mshahara wako ambao ni milioni 1. Alafu pesa imekuishia labda tarehe 20, unaamua unakwenda kukopa 500,000 sehemu. Ila 500,000 unakopa kwa ajili tu ya kuendesha maisha, yani kawaida, vyakula na nini na nini na nini. So hapa moja kwa moja ina maana kwamba mshahara ukitoka inabidi ukate nusu, toe 500,000 urudishe kule. Unaona utaingia kwenye cheni ambayo hautatoka kirahisi. Sasa kuna mtu anatumia kipato chake kwa ajili ya kufurahisha lifestyle yake, lakini unatakiwa ujifunze kuicontrol lifestyle yako ili iweze kuendana na kipato chako ambacho unapata. Na jambo la sita ambalo linafanya watu wengi sana wanakuwa na changamoto za kifedha ni ile hali ya kutaka kumridhisha kila mtu, hususan kwenye jambo likija la kusaidia. Watu wengi unakuta anasaidia watu wengi sana au ndugu wengi sana. Sisemi msisaidie watu, hapana. Ninachokiongelea ni kwamba hata wakati yeye hana au anacho kidogo, anaona tu atoe ili aepuke lawama. Yaani kwamba kutakuwa kuna lawama fulani kwamba jamaa fulani bana anafanya kazi lakini afanye kwa kuona kuondokana zile lawama, yeye kabakiza 10,000 wanataka 8,000 atawapa. Alafu kesho kutwa yeye anaanza kuhangaika. Akianza kuhangaika yeye ni peke yake, hana sehemu ya kwenda nyingine, unaona? Kwa hiyo ni hali iliyo wazi ukijaribu kuangalia kwamba kama kipato chako ni 500,000, alafu wewe unataka kuaccommodate watu wengine na kuwasaidia watu wengine ambao wanahitaji milioni 1.5 kwa ujumla, haitawezekana. How will you do that? Ina maana ndio utaishia labda unakopa, na wakati umekopa wengine wanakuja na misaada, tena unatoa katika mkopo uliokopa unaanza kusaidia watu misaada. Ina maana utakuwa sijui utakuwa unafanya nini, lakini utakuwa unazunguka tu na mchezo fulani ambao yani hautatoka hapo, zaidi itakuletea tu matatizo makubwa sana mbeleni. Na jambo la saba, watu wengi huwa wana uraibu fulani, tunaita addiction, yani kijiulevi fulani ambacho kimemkaa kwenye damu balaa, yani kwamba akipata tu hela lazima anunue pakti. Pakti yake iko hapa na muda wote, is just chain smoking. Mwingine ulevi tu mwingine wa aina mbalimbali, iwe ni pombe, mwingine wanawake na aina mbalimbali za vilevi ambazo. Kwa hiyo kuwa makini, haya ni maisha yako na unaishi mara moja. Kwa hiyo tengeneza mustakabali mzuri wa hata kama ukiondoka wanaobakia vipi? Kuna watu labda watabakia. Je, unaweza kuwatengenezea mazingira fulani? Hebu angalia, hebu jifunze kitu leo hii na ufanye kitu kwenye maisha yako. Na jambo la nane, kwa nini watu wengi wanakuwa kwenye changamoto za kifedha ni kwamba wengi sana huwa hawatengi ule mfuko wa dharura au fedha ya dharura, kwamba an emergency fund, kwamba endapo majanga yakitokea au tatizo fulani likitokea, kwamba basi kutakuwa kuna fund fulani itatumika kwa muda fulani wakati tukisubiri kipindi kikae sawa. Na hapa ni muhimu sana. Kwa hiyo ukishaelewa vizuri elimu ya fedha, ina maana unaweza tayari ukaanza kugawanya kipato chako katika asilimia fulani, kwamba asilimia fulani inaenda huku, asilimia fulani inaenda huku, na asilimia fulani ni an emergency fund. Hiyo ni pesa ya dharura. Na jambo la tisa, watu wengi wana maamuzi mabaya kuhusu fedha, especially pale ambapo wakizipata fedha. Ushaisikia mtu anasema bwana, yani jana tu mwanangu nilikuwa na 500,000, lakini hata sijui hela yote imeenda wapi. Na hapo inamaanisha kwamba labda jana saa 4 asubuhi ndo mtu alipata 500,000, lakini leo labda saa 12 jioni hana pesa yoyote, au amebakiza 20,000 tu. Kwa hiyo maamuzi mabaya, yani kutojua ufanye nini. Wakati mwingine ni vizuri sana kuwauliza au kuwashirikisha watu ambao wameshafanikiwa kifedha, wanajua mambo ya fedha, au kuwa na mwalimu wa fedha ambaye unajua unaweza ukamuuliza kuhusu mipango yako, bwana nimepata fedha lakini kuna project moja ninayo kichwani, ila sijui unaona ni sahihi niingize fedha yangu. At least find out a little, kwa sababu siku zote maarifa yapo, sawa sawa, ni sisi tu huwa hatuyatafuti. Na jambo la 10 na la mwisho ni kwamba watu wengi sana hawana elimu ya fedha, elimu ambayo haitolewi shuleni, na hata ikitolewa mara nyingi huwa ni just partial, ya juu juu sana, lakini ukimaliza shule ukiingia mtaani unakuja kugundua kwamba Sasa elimu hiyo ndio inaanza, kwa sababu vinaanza kuwa vitu vingi sana kuhusiana na fedha ambavyo wewe labda hukuwahi kabisa kujifunza. Ukiwa unasoma vitabu kama Rich Dad Poor Dad inaelezea vizuri sana area hii. Lakini kuna kitabu hiki hapa ambacho nilisema nitakueleza mwishoni, kitu ambacho kinaweza kukusaidia. Kitabu hiki kinaitwa Elimu ya Msingi ya Fedha cha Dr. Makerita Amani, na ni kitabu ambacho pia tunakiuza hapa hapa Success Path Network. Unachotakiwa kufanya ni kutuma tu ujumbe, andika neno kitabu, weka space, andika eneo ulipo, mkoa unaopatikana wapi wapi, au kama ni Dar, eneo unalopatikana, alafu tuma ujumbe huo kwenda namba 0759 19 10 76. Pia namba itakuwepo chini kwenye description. Halafu utatumiwa ujumbe wenye listi ya vitabu vyote vilivyopo, so wewe utachagua. Alafu kwa Dar es Salaam utaletewa popote ulipo, ni free delivery, lakini kwa mkoani utalipia tu nauli kutegemea na eneo wewe ulipo. Kwa hiyo ili kujiongezea elimu ya fedha, hakikisha sana unaongeza nguvu nyingi katika kusoma vitabu, alafu usipuuzie sana unaposikia kuna hizi semina za masuala ya fedha zinafanyika sehemu, nenda tafadhali. Na ikibidi ukiweza, tafuta mentor, tafuta coach ambaye anaweza kukupitisha katika njia za kuhakikisha unaweza ukafanya vipi masuala mazima ya investment na nini na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Kitu gani umechukua kutoka kwenye somo la leo? Kitu gani umeelewa kutoka kwenye somo la leo? Kitu gani ungependa kuongezea kwenye somo la leo? Somo ni zuri, umelipenda, hakikisha una share link hii kwa mtu mwingine ili aweze kujifunza pia. Tukamilishe ile tagline yetu ambayo ni each one teach one. Till next time, bye bye.